Kikao hichi ni cha kikao cha kwanza cha kikanda cha maandalizi ya maonyesho ya kilimo ya Nane Nane ambayo kama yalivyofanyika mwaka jana mkoani Mbeya katika uwanja huu wa Nane Nane, hivyo na mwaka huu pia tunafanya maandalizi hayo kwa ajili ya maonyesho hayo ambayo yatafanyika uwanja huu. Kikao hichi kilikuwa kina mambo makubwa matatu. Moja, kufanya tathmini ya maonyesho yaliyopita, na la pili ni kufanya maandalizi ya maonyesho ya mwaka huu wa mwaka 2023. Kwa hiyo kikao hichi kimekuwa na mjadala mzuri na wenye maazimio mazuri ambayo yanakwenda kuboresha maonyesho haya Nane Nane ya mwaka huu 2023 kuwa maonyesho ya kimataifa, lakini pia kukuza standard zetu za maonyesho haya pamoja na miundombinu. La tatu, kuhakikisha wageni sasa wa masuala ya kilimo kutoka nchi mbalimbali wanashiriki maonyesho haya. Nyingine ni kuhakikisha michango mbalimbali kutoka kwa wadau na kutoka katika tasnia zetu ya wanashiriki kikamilifu na maandalizi yanakuwa sawa. Na la mwisho kabisa ni ushiriki wa wanambeya, wananufaikaje na maonyesho haya, kwa maana ya ushiriki wao kwenye kutoa huduma kama za malazi, chakula, lakini kama wilaya sisi ni kutoa ulinzi na kuhakikisha amani ipo kwa washiriki wote watakaoshiriki maonyesho haya Nane Nane. Moja ya mambo yamejadiliwa kwenye kikao hichi na pamoja na balozi wa India kuwa mkoani Mbeya leo, naye ameahidi makampuni yake makubwa kwa idadi ya kutosha kabisa yatashiriki maonyesho haya mwaka huu ya Nane Nane, lengo ikiwa ni kukuza hasa eneo la kukuza thamani ya mazao yetu ya kilimo kwa maana ya biashara na chakula yanayopatikana nyanda za juu kusini na nchi nzima ya Tanzania kufikia masoko ya kimataifa hususan India.
Pengine matarajio yenu yapi hasa kwa balozi kuamua kutengeneza mazingira haya na kuzungumza na kukubali kushiriki haya maonyesho kama?
Kwanza inathibitisha kauli ya Mheshimiwa Rais aliyotoa mwaka jana kwamba maonyesho haya sasa tuyafanye ya kimataifa, na tayari commitment ya balozi ni ushiriki mzuri na kuonyesha utekelezaji wa kauli ile. Sisi kama Mbeya ukiwa ni jiji la katikati katika nyanda za juu kusini, tumejiandaa vizuri kupokea wageni hao wa ndani ya nchi na nje ya nchi kwa maana ya kutoa huduma stahiki na za viwango vinavyotarajiwa. Lengo ni kuhakikisha wananchi wetu zaidi ya kufaidika na knowledge inayopatikana kwenye maonyesho, lakini pia wafaidike kwa maana ya uwepo wa wananchi mbalimbali wanakuja kushiriki maonyesho haya.
Mwaka jana kulikuwa na changamoto kadhaa, mojawapo ilikuwa ni ukosefu wa umeme. Mara nyingi sana majeneta yalikuwa yanatumika. Sasa pengine mwaka huu mmejipanga vipi kuweza kuondoa kabisa changamoto hizo?
Moja ya washiriki wa kikao hichi walikuwa ni watoa huduma au taasisi zinazoshiriki katika maonyesho haya katika kutoa huduma hiyo ya umeme, maji pamoja na miundombinu. Kwa hiyo kwa pamoja tumejadili na kuweka mikakati ambayo kuona changamoto hiyo inabaki historia, na maonyesho ya sasa nishati kama ya umeme, maji na miundombinu vyote tutaviweka sawa.
Maonesho ya mwaka huu yatakuwa ni mazuri. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya waoneshaji na tumejipanga pia kutafuta hata na waoneshaji wengine katika ngazi ya kimataifa ili kuleta chachu na watu wetu waweze kujifunza teknolojia mpya katika kilimo, mifugo, uvuvi, lakini katika kuongeza thamani katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao haya. Katika swala la mashirika makampuni kutoka nje, tumejipanga kuyaalika makampuni, hasa tutaanza kwa kuanza, tutaanza na ya nchi jirani kama Zambia, Malawi, ambayo tunaweza tukafanya mawasiliano nao kupitia katika wizara yetu ya mambo ya nje, na tunaamini kwamba tutapata kibali hicho na hao watashiriki na kuleta chachu katika mashindano, katika maonyesho yetu.